Serikali ya Nigeria imeondoa marufuku iliyokuwa imewekea kampuni ya Twitter miezi 7 baada ya kufunga mtandao huo wa mawasiliano ya kijamii. Serikali ya Nigeria ilifunga Twitter mnamo mwezi Juni mwaka uliopita baada ya kampuni ya Twitter kufuta ujumbe wa Rais Muhammadu Buhari uliozungumzia kuadhibu watu wanaotaka kujitenga. Maafisa wa Nigeria walishutumu mtandao huo wa kijamii kwa kuunga mkono watu hao. Serikali imesema kwamba inabadilisha msimamo wake baada ya Twitter kukubali masharti ya kufungua ofisi yake nchini Nigeria. Twitter haijasema iwapo imekubali masharti ya serikali ya Nigeria, lakini imeandika ujumbe kwamba imefurahishwa kwa kurejeshwa huduma zake nchini humo na kwamba itatekeleza shughuli zake vipasavyo nchini Nigeria. Hatua hiyo inamruhusu mamilioni ya watu nchini Nigeria wenye idadi kubwa ya watu Africa kutumia mtandao wao wa kijamii wanavyosema.
As far as I'm concerned,
Ninachofahamu, watu waliokuwa wakifanya biashara zao kwenye Twitter walipoteza biashara zao. Je, serikali iliomba msamaha kwa lolote walilofanya? Hapana. Kwa hiyo haibadilishi chochote.
There is nothing to celebrate about this.
Hakuna cha kusherehekea juu ya hili kwa ukweli kwamba wanaweza kufikia kiwango cha kukiuka haki za msingi za Wanigeria kwa kujaribu kuwaweka kizuizini kutoa maoni yao juu ya mambo ya kijamii. Inaonyesha kuwa serikali hii sio serikali inayopendwa na watu wengi na hawana maslahi ya watu wengi moyoni.
Government is not a popular government.